Nikwambie kuhusu nini? Si unaona tatizo lililotupata kwa siku ya leo kaka.
Ndio, tatizo likoje?
Tatizo likoje? Moto umetokea kama hivyo, umetupa hatari kubwa sana. Umetuletea, yani hatujui mpaka sasa hivi hatima yetu ni nini. Kama mimi hapa sasa.
Pole sana. Wewe unafanya shughuli gani hapa mpaka unasema sijui hatima yangu ni nini?
Mimi ni accountant hapa.
Pole sana.
Asante.
Na wakati umepata taarifa ya moto kwamba moto umewaka na moto mkubwa na sasa hivi hujui itakuwaje kuhusiana na maisha yako na kazi zako, ilikuwaje ulipofika sasa?
Nimefika nimekuta watu wako kwenye juhudi za kujitahidi kuokoa, lakini moto umeshaathiri asilimia kubwa ya kampuni.
Kwa jinsi ambavyo wewe umesikia sikia, chanzo labda ni nini cha moto? Kwa sababu haiwezekani tu moto ukawaka ghafla ikaungua jengo.
Kwa jinsi nilivyosikia wamesema chanzo ni umeme ambao sio umeme, wamesema chanzo ni moto, ila sijui moto umeanzia wapi, ila ulikuwa mbali nje ya kampuni yetu. Ila nasikitika sana. Serikali ya Tanzania inatakiwa ifanye juhudi
Kwenye eneo gani?
ibadilike kwenye hatima ya uokoaji. Tuko nyuma sana, tuko nyuma sana. Kama mimi nasikitika sana wanavyosema tatizo, janga limetokea mpaka linakuja limesababisha tatizo kubwa zaidi.
Kwa nini?
Wangekuwepo waokoaji, tusingepata madhara makubwa kama haya.
Kwani fire si wamefika?
Wamefika wanakuambia maji hayawezi kufika kule juu. How comes? Mmekuja kufanya nini?
Kwa hiyo kwa maana ya kwamba fire wamefika, lakini maji yalikuwa yanashindwa kufika juu.
Kufika kule juu maana yake nini? Kama mmeshaambiwa mjini kuna tatizo limetokea, Kariakoo kuna tatizo limetokea, umeme moto umetokea, ina maana wanakuja kuokoa nini?
Kwa hiyo chanzo cha fire zilizofika maana yake kwamba alikuwa hawezi kupeleka pressure ya maji juu.
Kuweza kufika, kama angekuwa amefika ina maana wangedhibiti kiasi fulani.
Ushauri wako kwa serikali, ushauri wako kwa watendaji wa fire.
Ushauri wangu kwa serikali yangu ya Mama Samia Suluhu, hajaribu kukaa na watu wake wa ngazi ya juu ambao amewaweka waweze kusimamia kwenye udhibiti wa uokoaji. Wajitahidi kuweka vifaa ambavyo vinatakiwa. Sasa hivi watu wana teknolojia. Kama ni ndege, ingekuwa ndege iko juu kule, ingekuwa inazima tuseme. Kama ni magari ambayo ni magari yenye uwezo wa mpira, yangekuwa yamefika hapa, yangezima. Unanisikia kakaangu? Inasikitisha sana. Tumepoteza kila kitu kule ofisini.
Pole sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.